Watu walione sio kitu, ni afadhali watu walione hawayae, lakini huyu jamaa tunaheshimiana, tubaki na heshima yetu. Haleluya. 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 Haya, mtu naye mheshimu huwezi ukamzuilia kitu chako, huwezi kumnyima. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mgeni rasmi amekuja, mgeni unayempenda, unamchinjia mpaka yule mfugo ambao unamthamini. Uongo kweli? Mgeni wa heshima anapokuja, huwa mpaka watoto wanafurahi. Jizuie kumtolea Mungu kujua hujamheshimu. Maana sema mheshimu Mungu kwa mali zako. Ukiona mali yako inakuwa na uchungu kumtolea Mungu, bado hujamheshimu. Bado hujamheshimu. Kwa sababu mtu unayemheshimu akija kakuta na kuku wawili, uko tayari kuchinja jogoo wakati kuku anasaga. Uongo kweli? Uongo kweli? Hautathamini kwamba nikimchinja jogoo kuku wangu atabaki hana jogoo. Utasema potelea mbali, kama mayai yataharibika, lakini huyu jamaa tunaheshimiana ng'ombe. Akija mgeni wa kuheshimiwa anachinjiwa. Unajua mtu unayemheshimu hauangalii hasara. Hauangalii vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu unayemheshimu, ukiona unakumbuka hasara, halo halo, ukijisikia kama maumivu ka hasara, halo, kuna kitu kinapungua hapo. Ukiweza kuupima upendo wa mtu unayempenda, unayemthamini, unayemjali, unayemheshimu, ukiona unasema hapana bwana, kitu fulani simpi, ujue kuna mahala fulani panapungua. Ukitaka kuamini, waulize vijana. Kijana akimpata binti anayempenda, waulize, anakuambia mimi niko tayari hata nikafanye kibarua. Uliza mabinti. Akifika mpenzi anayemheshimu kwao, cha mboga ya mama inaweza ikapikwa yote mpaka na baba. Baba akashangaa mgeni amechinjwa huko. Kuna jamaa, kuna dada mmoja aliwahi kugombana mama yake, hawalaje kumtembelea, kamchinjia kuku. Kamchinjia kuku wa mama anataka. Mama anaenda kutoka kula anakuta kuku amechinjwa. Kuulizia ulizia, alimtembelea mama yake, afanyeje? Mama yupo, kuku akachinjwa, jamaa akanywa mchuzi. Oh, mara sita kwaje? Kuna mahali heshima imepungua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Heshima ikipungua kwa Mungu, kuna viwango vinaanza kupungua vya kumtumikia Mungu. Kuna viwango vinaanza kupungua vya mahudhurio hata ya ibada, hata ya nini, hata maombi yanapungua. Kwa sababu heshima ikipungua, unajua unapomthamini sana mtu, si unajua yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo kila kitu utakachokifanya unataka kwanza huyo atangulie. Kila kitu kitakuwa kwake. Heshima ikianza kupungua, maana yake upendo unapoa. Upendo ukipoa, utaambiwa habari za kimungu zitakupa tabu. Halo. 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 Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ambazo unazomheshimu Mungu ndizo digrii ambazo yeye atazidi kukuheshimu. Wewe anavyokuheshimu katika kila digrii, unahama kutoka digrii moja ya heshima kwenda digrii nyingine ya heshima. Alafu dunia inaanza kujiuliza, huyu jamaa mbona yuko hivi? Huyu jamaa mbona anamiliki hiki? Huyu jamaa mbona ni tajiri? Ukisema fedha hii inakufuata. Yaani si hapo iko kwa namna ambavyo unamheshimu Mungu. Viwango ambavyo unamheshimu Mungu ndivyo viwango ambavyo Mungu anaachilia heshima kuja kwako. Yaani wewe kama unamheshimu Mungu kwa kiwango cha makabrasha yako ya darasa la tatu, naye atakuheshimu vile vile. Kama Mwaya anasema nimekuja na mabinti yangu, inaonyesha hapo niliwahi kuongoza darasa la tatu, I was very clever. Naye atakuheshimu hivyo hivyo. Kwa kiwango cha vyeti vya darasa la tatu, kama unamheshimu kwa cheti cha darasa la saba, naye atakuheshimu kwa cheti cha darasa la saba hivyo hivyo. Kama unamheshimu kwa kiwango cha certificate ya form 4, hivyo hivyo. Yaani mfuatilie utaamini kinachokwambia. Kadri unavyozidi kumheshimu Mungu, kuna vitu vingi utamfanyia Mungu.
Mungu atakuwa na nafasi kubwa kwenye maisha yako, na nafasi yake Mungu inavyozidi kuongezeka kwenye maisha yako, na yeye kuna nafasi anaiongeza kwako. Kwa hiyo mnaanza kufaana. Mnaanza kufanya nini? Kufaana. Yaani Mungu hataki akufae tu. Aha. Kuna watu wanataka Mungu awafae, ila wao hawataki kumfaa Mungu. Sasa Mungu anataka mfaane. Nisikilize. Nisikilize. Mwambie ndugu yako, hebu sikiliza vizuri. Walokole wengi wanataka Mungu awafae. Eh, Baba, nadhani unaona nimeishi. Unaona Mungu leo nimekula mkakani mchungu. Hapa yeye anataka Mungu amfae. Anataka Mungu amfae. Alafu muulize wewe unamfaa nini Mungu? Mungu hajawahi kufanya kazi ya hasara ya kukufaa tu. Angalia, hata Waswahili wanasema mpende kupendaye, asiyekupenda achana naye. Mungu anataka hivi, yeye anakupenda, anakupa uhai, anakupa nguvu, anakupa afya, amekupa labda kama ni kazi amekupa nini. Sasa anaanza kuangalia huyu jamaa nilishamfaa kwa kiwango fulani, nataka nione yeye ananifaaje. Kwa hiyo kadri unavyozidi kumfaa na yeye anazidi kukufaa, kadri unavyozidi kumheshimu anazidi kukuheshimu. Itafika mahala, unajua kuna watakatifu ambao akishuka stendi gari hazitembei mpaka toke, yaani magari yote yana stuck yote. Kuna mtumishi aliwahi kufunga, aliposhuka kutoka mlimani akiwa anaenda hivi, umeme unakatika mpaka apite, magari yote yanasimama yote mpaka apite, akipita yanawaka. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo alimheshimu Mungu. Kwa kadri alivyomheshimu Mungu, Mungu alianza kuonyesha heshima yake, na heshima ile ya Mungu ilionyesha yeye kwa wanadamu inawakera. Sikiliza nikwambie, kuna levels ambazo utafika huwezi kupanda ice. Sikiliza leo itakusaidia. Kuna viwango ambavyo ukimheshimu sana Mungu, Mungu akianza kukuheshimu upande ice. Niulize kwa nini? Ndio nategemea mtu kama Mwamposa anaweza kupanda ice. Tunatoa mfano. Akipanda ice, wote walio na mapepo kule kwenye ice yatalipuka. Hadi dereva kama na mapepo yatalipuka. Maana yake gari litakosa mwelekeo. Mimi nishawahi kupanda gari ikaleta shida. Sasa kuna viwango vitafika uweze kusafiri na basi, labda gari yako. Ukitaka kusafiri na basi, maana yake yeyote aliyeko kule mwenye mapepo, mwenye vifungo anafunguliwa. Maana yake vurugu inafanyika. Ukitaka kwenda supermarket unaenda kwa simu. Maana watu wakigundua unaingia supermarket wanakuta watu wamefoleni nyuma. Na sisi tuna shida zetu. Wewe ulienda kununua vitu vyako kwa ajili ya familia yako. Unakuja kutoka unakuta foleni imefoleni mpaka kule kwenye nyumba nyekundu. Wengine wanaanza kupigana ndugu zao simu, yuko hapa baba, yuko hapa, yuko huko supermarket. Yuko sokoni hapa. Kwa hiyo namna ambavyo unamheshimu Mungu ndivyo Mungu anavyokuheshimu. Wewe usiwaze kuwaza Mungu akuheshimu kabla wewe hujawaza kuwaza kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachowatesa walokole wengi, wao wanawaza wao kuheshimiwa. Baba ulisema, tazama umesema, umenipa mamlaka yote mbinguni na duniani, nafunga Baba. Unafunga ni kweli. Mbona unafunga havifungiki? Imeandikwa Mathayo 16 mstari wa 18, nimepewa funguo na mamlaka. Nafunga kwa jina la Yesu. Unafunga alafu ukimaliza kufunga washauri wanaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahala ambapo namna unavyomchukulia Mungu ndivyo Mungu anavyokuchukulia wewe. Usije ukafikiri kwamba Mungu atakuchukulia tofauti na unavyomchukulia. Ukimchukulia Mungu akizembe atakutokea Mungu akizembe. Ukimchukulia Mungu kama hawala yako atakuja hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Lakini ukimchukulia Mungu wa Mungu wa kutukuzwa, Mungu wa kunyenyekewa, Mungu ambaye unashuka chini mpaka unatapeta, atakutokea kwa staili hiyo hiyo kwa jina la Yesu. Utakaposimama atadhihirika kwa jina la Yesu. Utakapoenda mahali watu watakuona, watamuona Mungu wako kwa jina la Yesu. Viwango unavyomheshimu ndivyo atakavyokuheshimu. Utaomba naye ataonekana, utaita naye ataitika. Kabla hujasema yeye atajibu, kwa sababu anajua huyu jamaa ananiheshimu na anataka kusema hivi. Asema itakuwa kabla hamjaomba mimi nitajibu. Itakuwa kabla hamjaomba mimi nitajibu. Kwa nini wewe unaomba mpaka unashinda hapa na macho yanauma, alafu Mungu hajibu? Jaribu kuangalia mahusiano yako na Mungu yamekaaje. Jaribu kuangalia viwango unavyomheshimu Mungu vikoje. Namna unavyomheshimu Mungu ndivyo atakavyokuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kumfanyia uchoyo mtu unayemheshimu, mtu unayempenda. Hata wachoyo wanawapa watoto wao vitu vilivyo vizuri. Hata watoto wanafichia watoto wao vitu vizuri. Jaribu kuangalia wachoyo wengi, watoto wake anawapikia anaficha. Kwa nini? Kwa sababu anawapenda, anawaheshimu. Sawa, ni mchoyo, lakini kwa wengine, sio kwa yule anayempenda. Sikiliza, ukiona unaona uchoyo kumpa Mungu, unajua hujamheshimu. Ukiona unafanya uchoyo mpaka kwa Yesu, unajua kuna shida hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna mtu mmoja akawa ananiambia mimi nimeokoka lakini matatizo mengi. Nikashuhudia na Mungu atoe fungu la kumi. Kwa maana anatoka fungu la kumi anasema kwa kweli mimi sitoaki. Nikamwambia hata ningekuwa mimi Mungu, ningeendelea kukusumbua tu. Kwa sababu wewe ni mpuzi. Wewe ni mpumbavu. Yeye anasema nimeokoka na miaka mingi, nikamwambia hujaokoka mo. Wewe unafuata walokole nyuma. Unajua kuna watu waliookoka na kuna watu wanafuata walokole nyuma. Kama umeokoka unazijua amri. Yesu akamuuliza yule kijana, akamwambia nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Akaambia wazijua amri? Akaambia najua. Zitaje, zitaje. Anasema Yesu akamtazama akampenda. Kwa nini nilipenda? Anashika amri.